Tathmini ya zoezi letu la kuwapanga vizuri wamachinga limeenda vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam, na nyie ni mashahidi kwamba kwa asilimia kubwa limeshafanyika na maeneo machache tu ambayo nayo naamini kabisa yataisha. Na kikubwa ni washukuru sana wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga kwa uelewa, kwa kutuelewa na pili kutupa ushirikiano. Na sisi tuliwekeza zaidi katika elimu, kuwaeleza nia hasa ya serikali, sio kuwafukuza, nia hasa ni kuwatengenezea mazingira mazuri, kuwapanga vizuri, wafanye biashara vizuri, kwa sababu maeneo ambayo walikuwa baadhi wanafanya ni kujenga vibanda kwenye juu ya mifereji, juu ya mitaro, kwa hiyo huwezi kufanya usafi. Wengine walikuwa wanafanya kwenye road reserve ambayo ni hatari. Wengine walikuwa wanafanya biashara kwa kuziba njia za watembea kwa miguu ambao unawanyima haki ya watu kutembea katika njia za wapita kwa miguu. Wengine walikuwa wanafanya kwenye maeneo, kwa mfano shule ya msingi, ya sekondari, Bunge ni mfano mzuri, watu wanajenga vibanda, wanapika chips, ni hatari kwa watoto wetu. Na maeneo ambayo mengine ni kwamba mtu anaweka biashara mbele ya mwenzake, anafunga eneo hilo la kufanya biashara, anamkinga. Kwa hiyo tukaamua kwamba sasa tuwapange vizuri, wakae katika maeneo wanayotakiwa. Kwa hiyo haya ni maeneo hasa matano ambayo yalikuwa katika mpango huu wa kuwapanga vizuri hawa machinga. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri na sifa kubwa nizipeleke kwa wamachinga wenyewe, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya kwa kutupa ushirikiano, viongozi wa serikali na watendaji kuweza kukamilisha zoezi hili bila bugdha yoyote, na kwamba wametuelewa. Na sisi wajibu wetu sasa serikali, la kwanza ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yamehamishiwa tunaendelea kuyaboresha. La pili, kuendelea kufanya usafi kwa kiasi kikubwa, na nitumie muda huu pia kuwaeleza hata maeneo ambayo machinga walikuwa wamekaa, unakuta kuna watu walikuwa wanapika, kuta zimeharibika, mimoshi na nini. Kwa hiyo maeneo ambayo vibanda vimetoka, wenye nyumba hizo Kariakoo na maeneo mengine yote, sasa angalau waanze kupiga hata rangi kuleta muonekano mpya, kwa sababu maeneo mengi yalikuwa yameharibika na mji umefunguka. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushirikiana nao kuyaboresha zaidi maeneo hayo, lakini tutahakikisha kila mmoja anapata eneo la kufanya biashara.
Maeneo yale ambayo umeyatenga kwa ajili ya wafanyabiashara hao kuhamia, hali ya upatikanaji wa wateja na miundombinu ya eneo hilo inakidhi mahitaji ya watu hao mliowapeleka hao machinga?
Mi niseme tu kwanza kwamba biashara yoyote unapo ni address. Mimi nilikuwa napatikana Kariakoo. Sasa mteja mpaka nimueleze kwamba sasa hivi niko Machinga Complex. Kwa vyovyote vile alizoea kunikuta nimepanga barabarani kwenye njia za wapita kwa miguu Msimbazi, na sasa sipo, inabidi nimwelekeze kwamba niko mahali fulani. Kwa hiyo kwa vyovyote unapoanza kutakuwa na changamoto, lakini pia hilo tunaliangalia. Kwa mfano, wafanyabiashara wengi wanakwenda Machinga Complex. Juzi nilipita kulikuwa na nafasi 2400 na hata hao wa Msimbazi wote wanaenda hapo na maeneo ya Kariakoo. Nimeshaongea na LATRA kwamba kwa sababu soko kubwa lile la Kariakoo sasa halifanyi kazi na kulikuwa na daladala zinaenda pale, tunafikiria sasa tuongee na LATRA kwamba madaladala yaliyokuwa yanakwenda Kariakoo tuone namna anaweza kageuzia pale pale Machinga Complex. Kwa hiyo maana yake tutapata wateja wengi, na biashara ni mwingiliano na watu. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira hayo, na kulikuwa na maombi mengine ya kuingiza magari ya mizigo, kulikuwa na barabara ya TARURA nimeelekeza itumike ili wale wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda waliokuwa shimoni pale ambao wako pale wasipate tabu. Waliohama mapema wameanza kuzoea mazingira hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwanzo ni mgumu, lakini mwisho yote tutafanya kila jitihada. Kama kuna maeneo hayaingiliki kwa magari, tutapeleka magari.
Huduma za umeme, maji, vyoo vyote vipatikane.
Mkuu wa mkoa, twende, nilikuwepo Bunju jana. Kubwa zaidi pale soko la Bunju. Wacholalamika wanasema wamekubali, lakini kikubwa zaidi wamekuomba uzungumze na LATRA kama ulivyotaja, waingize magari haya kutoka Bagamoyo na kutoka Kariakoo na maeneo mengine yaweze kuingia katika soko lile, kwa sababu kuna stendi pale, ili wale wateja basi waweze kupatikana pale. Pengine hili likoje na mikakati yenu pia ya kuhakikisha kwamba hawatarudi tena maeneo yale?
Mimi hilo niseme kabisa kwamba halina kipingamizi kwa sababu kama nilivyosema, biashara ni mwingiliano na watu. Huwezi ukaweka watu kama kisiwa. Kuna sheria, lakini sheria kwa wakati fulani inabidi busara. Kwa hiyo hii ndio busara ambayo tutawashawishi watu wa LATRA, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama barabarani. Kwa hiyo tutaangalia, na nimeshawaelekeza wakuu wa wilaya wote kwamba mahali ambapo tumewapeleka tutafute ruti za magari kuweza kufika ili kuwepo na mwingiliano wa watu.
Swala nyongeza, mkuu wa mkoa, ukiangalia kwamba kuna dhana imejengeka ambayo ni dhana mimi binafsi naweza nikaita ni potofu, lakini dhana ipo mtaani kwamba hili ni swala muda tu, serikali imetilia mkazo kwa muda tu, pengine baada ya muda fulani italegeza na tutarejea katika maisha yetu kama kawaida. Kwa unaliangalia vipi hilo?
Hilo niseme ni kweli, nakubaliana na wewe, ni wanasema labda nguvu ya soda au tutarudi kule kule, lakini pia mindset ile kuwabadilisha kidogo kwamba unaweza kupika barabarani, unaweza kufanya biashara barabarani. Hiyo pia nao inahitaji elimu kwamba si kila kitu kinaweza kupatikana barabarani, kwa sababu hata mama ntilie toka airport kule walikuwa wanapika barabarani. Sasa tunaendelea kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie mpango mkakati uko hivi. La kwanza ilikuwa kuwapanga, la pili kufanya usafi, la tatu kuhakikisha hawarudi, na la nne linaendana na vitu viwili, kuendelea kuboresha mazingira ya huko huko, lakini pia na mpango wa usafi ambao tutauzindua tarehe 6. Nimeshauandaa kama ambao niliandaa wa machinga. Kwa hiyo tumeshaandaa mpango mkakati wa kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Sasa unapofanya usafi, si utaona kwamba kuna mtu anataka kuweka kibanda kwenye mtaro.
Sawa sawa.
Sasa unapofanya usafi, si unasafisha njia za wapita kwa miguu, si utaona kwamba kuna mtu anafanya biashara. Kwa hiyo usafi endelevu. Na kikwazo cha usafi Dar es Salaam ilikuwa ufanyaji biashara holela. Hiki tumekikwamua. Na ndio maana mpango wangu ulikuwa tulikuwa tumeandika kuwapanga, lakini pia bado tukishafanikiwa ni kufanya usafi. Jiji la Dar es Salaam ni lango katika nchi hii. Airport kubwa iko hapa, kila kitu kiko hapa. Lazima jiji liwe safi. Kwa hiyo hata hili zoezi limeacha makovu mengi, uchafu mwingi. Ndio maana nawaagiza wakurugenzi kusimamia na makampuni waliowapa, tufanye usafi katika maeneo yote ambao wameondoka, tuyasafishe kabla ya kuja kuzindua mpango mkubwa wa usafi endelevu mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa, kwa uchache kabisa, moja tu, kwamba kwenye operation tuliona ulitoa siku 10 zile, lakini baadhi, na hii tumekuwa tukiona sana, si kwa Dar es Salaam peke yake, kwa uchache kidogo, pengine wakati anaelekea jikoni, watu wamekuwa wakiwa wahuni hata kwenye jamaa, maagizo yanatoka mengine na wanafanya vingine, wamekuwa wakivunja vile vibanda wakati mwingine hata kabla ya siku 12 zile hazijapita zile. Watu wanalalamika kwamba wamevunjiwa bidhaa zao, zimeharibiwa na kadhalika. Pengine hii unalizungumziaje?
Mimi niseme tu kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kutuelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwapanga tarehe 14 mwezi wa 9, tarehe 15 mwezi wa 9 Waziri Mkuu alituita wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya na viongozi wote wa machinga, akatupa kwamba kuwepo na siku 30 za elimu na kuandaa na kuandalia maeneo ya kwenda. Baada ya hapo mkoa wa Dar es Salaam ukazindua mpango tarehe 17. Kwa hiyo maana yake ulikuwa unaisha tarehe 18 mwezi wa 10. Kwa hiyo zoezi lilienda vizuri, lakini busara na mimi ikanituma kwamba zile siku 12 niziongeze ili waweze kuhama, na imesaidia. Na ndio maana kila mmoja alikuwa anajua deadline tarehe 30, ndio maana umeona wenyewe wamehamasishana. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba katika kuwapanga tusitumie nguvu, tutumie zaidi ushawishi na tusidhalilishe watu, kumwagia mtu bwabwa, umempiga mtama, umetumia nguvu.
Ndo maana katika zoezi letu hujaona polisi amevaa uniform au mgambo katika hili. Ndio maana unakuta viongozi wenyewe wa machinga wamepita kila wilaya kutoa elimu, na ikitokea bahati mbaya, na hasa lile lililotokea Temeke, hilo hata DC mwenyewe alilikemea kwa sababu lilivyofanyika na DC aliliingilia kati, lakini hiyo ndio ilikuwa ndo dosari yenyewe. Lakini mwisho wa yote ni kwamba maeneo yote yameenda vizuri.
Mkuu.